Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Star wa muziki kutokea Nigeria, Ayodeji Ibrahim aka Wizkid Ayo ameweka rekodi mpya kwenye muziki wa Nigeria baada ya wimbo wake wa Essence aliyomshirikisha mwanadada Tems kuingia kwenye chati za Billboard Hot 100. E bana, ni kitu kikubwa sana. Karibu kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story hii hapa ambayo inamhusu mkali kutokea nchini Nigeria, Wizkid kwa kuandika historia nyingine. Hii sio kwa mara ya kwanza akiwa anaingia kwenye chati za Billboard, lakini hii ni mara ya kwanza anaingia yeye kama yeye, yani yeye sasa akiwa ndio mmiliki wa hiyo ngoma, right? Ni kitu kikubwa sana. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa wimbo wa Essence umeshika namba 82 kwenye chati hizo za Billboard Hot 100 na kumfanya Wizkid kuwa msanii wa kwanza wa Kinigeria kuingiza wimbo kwenye chati hizo za muziki, ambazo ni moja kati ya kitu ambacho kinawapa heshima kubwa sana wasanii huko nchini Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla. Ngoma ikiingia kwenye chati za Billboard, of course inakuwa ni ngoma ambayo imetembea sana. Wimbo wa Essence ni wimbo ambao upo namba 11 kwenye albamu yake ya Made in Lagos ambayo ilitoka Oktoba 30 ya mwaka 2021. Ilikuwa ni albamu bora sana na of course ukiangalia Wizkid ameendelea kuonyesha ukubwa wake. Yani sio mtu wa maneno mengi sana, yani kazi zake huwa zinatembea vibaya mno, na Essence hiyo hapo ikiwa ni namba 11 kwenye albamu yake Made in Lagos ambayo ilitoka Oktoba mwaka 2020. Leo hii imeenda kuingia kwenye chati za Billboard Hot 100. We mwenyewe unaweza ukajionea ni jinsi gani ambavyo muziki wake umeweza kusogea kama mwaka 2020, alafu ngoma mpaka sasa hivi inaendelea kuchezwa, inachezwa mpaka inasogea mpaka kwenye chati za Billboard. Amen, ni kitu kikubwa sana. Na hii imetokana na kuuza nakala 40,000 huko nchini Marekani kwa wiki iliyopita, na ndio imeweza kuisukuma zaidi hiyo ngoma mpaka kuingia kwenye chati za Billboard Hot 100. Lakini pia nikikukumbusha tu ni kwamba hii inakuwa ni mara ya tatu sasa kwa mkali huyo wa Nigeria kuingia kwenye chati hizo za Billboard Hot 100, ikiwa ni kwa mara ya kwanza aliingia na kufika hadi namba 1 kupitia wimbo wa One Dance ambao ulikuwa ni wimbo ambao alipewa shavu na mkali Drake ambao ulitoka mwaka 2016. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye chati za Billboard Hot 100 na akaweza kufika pale namba 1 akiwa ameonja ile ladha ya chati za Billboard, si ndio? Na huu ni wimbo ambao ulikaa takriban wiki 10 kwenye chati hizo namba 1, ulisimama hapo hapo wimbo huu ambao ni One Dance ambao alifanya na Drake. Tunafahamu balala Drake, si ndio eh? Kwa hivyo huwezi ukashangaa wimbo huo kustay kwenye chati za Billboard Hot 100 namba 1 kwa muda wa wiki 10. Lakini mara ya pili aliingia kupitia wimbo wa Brown Skin Girl ambao alishirikishwa pia na Beyonce. Kwa hivyo aliweza tayari kuzoea zoea joto la pale kwenye Hot 100 hizo za Billboard. Lakini pia sasa hivi ikiwa sasa ndiyo mara yake ya kwanza ameingia na wimbo wake yeye mwenyewe akiwa amemshirikisha msanii anaitwa Tems, mwanadada fulani hivi naye inakuwa naye ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye chati hizi za Billboard Hot 100. Lakini wewe kwa upande wako unadhani ni star gani anaweza kaingia kutokea Afrika? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Nigeria ni yeye tu ndio ambaye ameweza kuingia kwenye hizo charts za Billboard Hot 100, na inakuwa ni historia nyingine kwa upande wa muziki wa Nigeria, lakini pia kwa upande wa muziki wa Afrika kwa ujumla ni kitu kikubwa sana. Mimi naitwa Mrado, drop your comment hapo alafu niambie wewe unaonaje kwenye harakati za muziki wa Wizkid. Kama amekuwa mtu fulani cool sana lakini muziki wake unasogea, ama unadhani promotion anahitaji zaidi, unaweza ukaniambia hapo chini alafu mambo yakawa fresh kabisa. Lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa OG. Bana, kwenye upande wa Instagram na Facebook pamoja na Twitter tunatumia Rick Media TZ. Pale pia unaweza ukatucheki kwa sababu tunakuwekea zile taarifa zote ambazo zinatokea mara moja tu unaweza pale ukapata zile taarifa. Pia huko napo itakuwa fresh sana kama utatano notification, alafu mambo yatakuwa marish kinoma noma. Mimi na sign out hivyo kijanja.